Kuna wengi wanatembea hapa wakiwa na guilty consciousness, wanajifeel hatia. Huenda wewe uliwakosea watu, ulifanya jambo baya sana huko nyuma. Kila wakati unajipiga kifua, kila wakati una hali ya kujihukumu, unajiona kwamba wewe hufai. Na wengi wanatoa sadaka, wengi wanaenda kanisani, watu wengi wanafanya mambo mengi ili kujisafisha na kujikosha. Mungu huwezi kumhonga. Mungu alishakupenda, alishatoa sadaka yake msalabani kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Umeshasamehewa na shetani hana nafasi ya kukushikilia kwa hilo. Lakini wewe kama unaendelea kujihukumu, kama unaendelea kujiona mnyonge, hiyo ni dhambi. Hicho ni kitu ambacho kitakuzuia wewe kusonga mbele. Hilo jambo lilishatokea miaka mingi iliyopita. Maybe mzazi wako alishakutelekeza miaka mingi, sasa hivi wewe ni mtu mzima. Huenda uliachika miaka 10, 20 au miaka 5 iliyopita. Huenda mtu alikuumiza, kuna mtu alikufanya mambo mabaya. Hilo tukio limeshapita siku nyingi, Mungu ameshakuokoa na ndio maana hata sasa hivi uko hai unanisikiliza. Lakini bado moyo wako umejawa na uchungu. Ukikumbuka kile kitendo, ukikumbuka yale mambo ya kule nyuma, moyo wako na akili yako inakuhama kabisa. Sasa Mungu anasema hivi, hicho ni kifungo. Kutokusamehe, kitendo cha wewe kutokupona, kitendo cha moyo wako bado kuendelea kuvuja damu kutokana na kitendo ambacho kimetokea miaka mingi iliyopita, ni sawasawa na mtu ambaye Mungu ameshamtoa Misri, sawasawa na Mwisraeli ambao Mungu amemtoa Misri, lakini bado anakumbukia Misri. Hakuna kitu ambacho kinawavuta watu mashati. Hakuna kitu ambacho kinawafanya watu wasifurahie maisha kama kuwa na hali ya kutokusamehe, hali ya chuki dhidi ya wale waliowaudhi, juu ya wale waliowaumiza. Unajua, unapomchukia mtu aliyekuumiza, unajiumiza mwenyewe. Unajua, mtu aliyekuumiza huenda ameshakufa siku nyingi. Huyo mtu aliyekuumiza huenda sasa hivi wala hakumbuki kwamba alikuumiza. Au hata kama anakumbuka, yeye amesha move on, alishaoa, ameshaolewa, labda ni mzee, baba yako aliyekufanya mambo mabaya wala hayupo, ama kama yupo ni mgonjwa, au watu ambao wamekuumiza they have moved on, wala hawaumizwi na hicho kitendo ambacho wewe kinaendelea kukuumiza. Unajua, kuna hasara kama mbili tatu hivi za kutokusamehe. Hasara ya kwanza nimeshakwambia ni dhambi. Mungu anasema, Bwana Yesu anasema ya kwamba samehe. Usiposamehe na mimi sitakusamehe. Yohana anasema hivi, anasema yeyote ambaye anasema kwamba anampenda Mungu na halafu anamchukia ndugu yake, anasema huyu mtu ni muongo. Unawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona na wakati unamchukia ndugu yako unayemuona? Kwa hiyo chuki dhidi ya ndugu yako ni dhambi itakayokukosesha mbingu. Lakini jambo la pili ni kwamba hapa duniani utapata matatizo. Kumbuka mimi nimesoma psychology. Tunafahamu ya kwamba unapokuwa na chuki, unaona vitu vyote hivi, chuki, vinyongo, wivu, hasira, yeah, shame, kufeel guilty, hivyo vitu vyote hivyo vina boil kwenye kitu kimoja. Unapokuwa na hasira, unapokuwa na hivyo vitu vyote hivyo, kuna chemical moja ambayo inakuwa released. Hiyo chemical ni adrenaline. Sasa hiyo adrenaline kwanza ni acidic, ni kwamba kama hujala chakula, hiyo acid hiyo inakwenda inakula kwenye ukuta, inakula kwenye ukuta wa nini? Kwenye ukuta wa tumbo. Inapokuwa released kwenye tumbo lako, hiyo acid inakula ukuta wa tumbo, na ndio maana watu wanaishia kuwa na ugonjwa, wanaishia kuwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni ishara ya kutokusamehe. Unajua kuna magonjwa matatu ambayo ni hatari sana, ambayo yanaongoza kwa kuua watu. Kwanza kuna magonjwa ya moyo. Unaposema magonjwa ya moyo hapo sasa ninamaanisha magonjwa yote, inaweza kuwa ni hizo ni pulmonary diseases. Ya, ni magonjwa yote ya shinikizo la damu, ya cardiac arrest, yote hayo. Na pili kuna magonjwa ya kansa.
Na tatu ni magonjwa ya akili. Sasa unajua magonjwa ya akili naposema ni magonjwa ya msongo wa mawazo. Sasa msongo wa mawazo ndio unaosababisha magonjwa mengi ya moyo na ndio ambayo yanasababisha kansa. Msongo wa mawazo maana yake ni kwamba unatokana na kutokusamehe, kuwa na hasira, kuwa na wivu, kuwa na hofu, kuwa na wasiwasi, kuwa na shame, kuwa na guilt. Hayo yote hayo ni cocktail ambayo ina release adrenaline. Sasa adrenaline inapokuwa released kwenye damu, damu inakuwa nzito. Damu inapokuwa nzito, maana yake kwanza tu inakuwa na kemikali hiyo ambayo ni mchanganyiko mchafu. Lakini inapozunguka kwenye damu, damu inakuwa nzito. Kwa nini unakuwa na high blood pressure? Unakuwa na high blood pressure kwa sababu damu imekuwa nzito, na kinachofanya damu iwe nzito ni adrenaline. Kwa hiyo damu inapokuwa nzito, maana yake ni kwamba moyo unakuwa na matatizo ya kuweza kusukuma damu kwa sababu pressure ni kubwa. Na jinsi ama baba na mama, baba na mama ama baba ama mama, jinsi alivyokutreat wewe ndivyo utakavyowatreat wengine. Okay? Mme wako ama mke wako. Sasa unakuta mnagombana, unakuwa na hasira na mme wako, lakini kumbe sio kwamba tatizo sio mme wako, tatizo wala sio mke wako, tatizo ni hasira ulionayo wewe ambao umeitoa kwa baba yako. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kama ndoa ikivunjika, kwa mfano ya kwako, hiyo ya kwanza hiyo, kama hutasamehe, maana yake ni kwamba una compound zile hasira, una compound, no, una compound matatizo. Sasa ukienda hata ukiolewa na mtu mwingine ambaye ni mtu mzuri kabisa, anakupenda wala sio mkorofi, wewe ukikaa kwa muda utaanza kumuona yule mtu, utaanza kumuona huyu mpenzi wako mpya kwa kupitia lens ya ex wako. Kwa hiyo hata kama umeolewa na mwanaume mzuri anayekupenda, hata kama umeolewa na mke mzuri anayekupenda, huwezi kuona uzuri wao kwa sababu bado umevaa miwani ya ex. Unajua kutokusamehe ni sawasawa na kunywa sumu alafu unatarajia yule mtu ambaye unamchukia afe. Moyoni unapomchukia mtu kiasi hicho, maana yake ni kwamba umejilock mwenyewe kwenye gereza ambalo huwezi kutoka. Allow yourself to enjoy your life again. Allow yourself to thrive. You don't need permission from anybody to move on. Ninakwambia hivi, usimpe ex wako, usimpe mtu aliyekuumiza ufunguo wa kuendelea kukuumiza kwa chuki. You don't deserve that. They don't deserve that either. Usiwape power, usimpe shetani nguvu ya kukutesa. Usimpe shetani nafasi. Funga huo mlango. Hakikisha huo mlango unausecure kwa upendo. Maandiko yanasema ushindeni ubaya kwa wema. Usilipe ubaya kwa ubaya. Ushinde ubaya kwa wema. Sasa ninasema hivi kwa wale watakao kuja kanisani Jumapili, kama if you can make your way there, tutakunywa hiyo damu ya Bwana Yesu na hiyo damu ita flush out. We will have a new beginning from this Sunday. If you can make your way there, you are welcome. Kama hutaweza, I don't know, but maybe Mungu atanipa maelekezo ya namna ya kuweza kusaidia ufanye nini individually, kwa sababu damu ya Bwana Yesu peke yake ndiyo ambayo inaweza kukusaidia kuflush out hiyo hasira, wivu, kwa sababu yeye alishinda na mimi amenisaidia kushinda. Then damu hiyo hiyo inaweza kukusaidia wewe ikiwa administered in a right way, in a correct way, itakuflush out hayo mambo yote ambayo yako ndani ya moyo wako. Utashangaa ya kwamba magonjwa yote na blockade zote ambazo zimekuwepo, embargo zote za kiuchumi, embargo zote za kimafanikio kwenye maisha yako zitakuwa lifted simply kwa sababu ya chuki ambayo itakuwa flush out of your system. Sasa baada ya kusema hayo, mimi nataka nikuombee tu kwa kifupi and then nikuache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya mtu huyo ambaye amenisikiliza mpaka sasa. Baba, ninasema asante kwa sababu unamjua. Mungu, ninawaombea neema ya kusamehe. Ninawaombea neema ya kusamehe. Kusamehe watu waliowaudhi, kusamehe watu waliowakosea.
Baba, ninajua sio jambo jepesi. Hata wewe Bwana Yesu uliwaombea wanafunzi wako, ukasema, Baba, ninawaombea hawa wawe na umoja, wapendane. Kwa nini uliwaombea? Kwa sababu inahitaji maombi, inahitaji neema kusamehe. It's not easy. Na mimi Bwana, kwa sababu ulinipa neema hii ya kusamehe, ulinibatiza kwa upendo wako, ni kwa ubatizo huo huo, ni kwa neema hiyo hiyo ninawaombea hawa wapendwa. Namwombea dada huyu, namwombea mama huyu, namwombea kaka huyu, namwombea mchungaji na mtoto huyu, ili aweze kusamehe. Mpe neema ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, kwa neema ile ambayo Bwana Yesu alitusamehe nayo, tunapokea neema ya kusamehe wengine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa mpendwa, baada ya kusema hayo, nikutakie baraka za Bwana. You enjoy your day, na kuanzia sasa you will be free. In Jesus name, I love you. Take care. Bye.